Miji mingi ya kale hutumika kama kituo cha kutunza kumbukumbu na utamaduni na historia ya jamii za watu wa miji hiyo. Asilimia kubwa ya miji ya kale, majengo yake na baadhi ya nyenzo zilizotumika kale hubaki na kutumiwa kufundisha watu juu ya historia ya jamii zao. Tofauti na miji mingine ya kale, Pangani ni mji wenye historia tofauti sana, maana watu wake wa kale kabisa walihama maeneo haya na mji huu umesambaratishwa zaidi ya mara 5. Ila mji uliopo kwa sasa umejengwa si zaidi ya miaka 1600 iliyopita. Leo katika chaneli yetu ya Masimulizi ya Afrika tumekuletea historia ya miji wenye historia ya kipekee nchini Tanzania, mji wa kale Pangani. Na kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, jiunge leo na familia ya watafuta maarifa wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka tu. Asante. Pangani ni moja ya wilaya inayopatikana katika mkoa wa Tanga. Wilaya hiyo inabeba historia ndefu sana kwenye nchi hii, kwani ni moja kati ya maeneo ya mwanzo kabisa kufukiwa na kukaliwa na Waarabu. Pia eneo hili ni miongoni mwa maeneo ya mwanzo kabisa ya Tanzania bara kufikiwa na wageni kutoka Mashariki ya Kati miaka 600 mpaka 900 hivi, ambao ndio hao Waarabu. Baadaye miaka 1400 Wareno nao walifika katika eneo hili na kufanya kuwa makazi yao. Wakati wa mapigano ya vita kati ya Wareno na Waarabu Pangani, vita ilisambaa na kufika mpaka maeneo ya Pangani na kuleta athari kubwa kwa jamii za mwanzo za Wazigua waliokuwa wakiishi Pangani. Wabantu wa mwanzo kabisa kufika katika maeneo ya Pangani walifahamika kwa jina moja la Waseuta. Waliitwa Waseuta kwa sababu ya miungu yao walioiabudu ambayo iliwataka watu wa kabila hili, yani Wazigua, kutamka Seuta kile walipokuwa wakifanya matambiko kwa ajili ya miungu yao. Baadaye Waseuta walianza kutawanyika maeneo mengine ya nchi, ndipo yakapatikana makabila kama Wazigua, Wabondei, Waluvu, Wanguu na Wasambaa. Pamoja na kuwa walikuwa wametawanyika na kutokuwa na mwingiliano wa mara kwa mara, lakini makabila haya hayakubadilika sana asili yao na kuendelea kufanana kwa vitu vingi. Kihistoria, kama inavyosimuliwa na wataalamu kama akina Ndondokaya na wazee wa Tanga, wanasema kuwa mji wa Pangani ulianza kukua na kama unavyoonekana leo hii kuanzia miaka 1000 au 1700 hivi, na mji huu ulipatwa kukuzwa na Wabantu ambao walikuwa wakifanya biashara na wageni kutoka mashariki ya mbali na wale Wareno. Na wakati mji huu unakuwa, kulikuwa kuna maeneo ambayo yalipatwa kukaliwa na watu. Maeneo haya ni kama vile Hare, maporomoko ya Mahembo na maeneo ya Mtandilo. Wanazidi kusisitiza kuwa mji huu wa Pangani wa sasa hivi ni mji wa sita, kwani kabla ya hapo kulikuwa na miji mingine ambayo ilijengwa na kufa. Ukweli ni kwamba habari za mji wa Pangani zinajitokeza hata katika vitabu vya kale kabisa vya masimulizi ya wasafiri kutoka Ugiriki, Periplus na Erythraean. Na tunapozungumzia habari za masimulizi haya, tunapata kusoma habari za mji huu wa zamani wa Rapta uliopata kuwepo miaka ya 80 kabla hata ya Kristo. Kwa upande wa machifu na viongozi mbalimbali waliopata kujenga historia ya mji huu wa Pangani, wanataja kina Zume Seifu, Zumbe Mwera, Zume Upanga na wakina Zume Zuberi. Wakati wa uvamizi wa Wajerumani Afrika Mashariki, kiongozi wa eneo hili alikuwa Abushiri, ambaye na yeye vile vile alikuwa na makazi eneo la Pangani, licha alikuwa ni mzaliwa wa Zanzibar. Abushiri alidhamini mapigano na upinzani wa watu wa Wabantu dhidi ya Wajerumani. Asili ya jina la Pangani linazua masimulizi mengi sana. Hii inamaanisha kuwa kulizuka masimulizi mengi ambayo yalikuwa yanajaribu kusimulia asili ya jina la Pangani. Tukimrejelea tena mwanahistoria Bwana Ngondokaya na masimulizi niliyopata kutoka kwa watu wa Pangani, wanasema kuwa asili ya jina Pangani linatokana na pango au mapango yaliyokuwa yakitumiwa na watu wa mwanzo kama makazi yao kabla ya kuanza kujenga nyumba. Aidha, neno hili Pangani ni la Kibantu lenye maana ya pangoni, kwani asilimia kubwa ya watu waliokuwa wakiishi kwenye mapango. Hawakuishia hapo, bado wanasema kuwa asili ya neno Pangani vile vile linahusiana na biashara ya utumwa.
Kwani mji wa Pangani ni moja kati ya miji yenye historia kubwa ya biashara ya utumwa. Wanasema kuwa neno Pangani linatokana na neno la Kiswahili pangani, kwani watumwa walikuwa wakiletwa katika pwani ya Pangani, walikuwa wakipangwa kwa lengo la kusafirishwa kwenye majahazi kuelekea Zanzibar, na hivyo watu wakaamua kupaita Pangani kama jina la sehemu ambayo watu hupangwa kabla ya safari ya majini. Kwa ujumla, mji huu wa Pangani hasa kwa wakati huu ni moja sehemu ya vivutio vya utalii nchini Tanzania, kwani mji huu umehifadhi historia kubwa sana hapa nchini tangu miaka ya 80 kabla ya Kristo mpaka leo hii. Wilaya ya Pangani na majengo mengi ya kale na yanatumika kama sehemu ya utalii. Leo hii Pangani ni moja ya wilaya inayopatikana katika mkoa wa Tanga na wakazi wake wa asili ni Wazigua, hasa wale wa Ruvu kutoka kwenye kundi la Waseuta. Hii ndiyo habari fupi ya mji huu wa Pangani. Huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, jiunge leo na maelfu ya watafuta maarifa wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.